Mtu anafungua kanisa akiwa anasema, Bwana, kupitia kanisa hili nataka nisomeshe watoto, nataka nijenge, nataka nifanye nini. Sasa ukishaenda kwa mfumo huo tena ile mentality ya kuwahudumia watu ikakosekana. Mimi niwe na gari kali kwa mfano, saizi kuna watumishi wamefanikiwa hadi wana ndege zao, wengine wana hospitali zao, wana mahoteli. Sasa hiyo imekuwa ni kama fursa ambayo vijana wengi wakiona wanatamani wenyewe kuingia kwenye utumishi, sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ila ni kwa ajili ya kupata hivyo vitu. Sasa ukishaingia na mentality ya kibiashara utakuwa na wapinzani tu na utaenda kiushindani kibiashara.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ana kawaida ya kushambulia watumishi wa Mungu wakubwa hawa. Hii unaiona
Tatizo lililopo kwa watumishi wa leo ni kwamba akishamiliki gari, akamiliki nyumba, akawa na kanisa kubwa, akawa na umaarufu, akawa na connection serikalini, anataka ageuke Mungu mtu, hataki kuonywa, na hata watu wa kumuonya anataka achague yeye.
kwamba fulani.
No. Kwamba fulani, kwamba akitokea hapa mtu mwenye renji akanionya naelewa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapotaka kumuonya mtu waga anatumia njia dhaifu ili kupima unyenyekevu wake.
Okay.
Anaweza akamleta mtu hajavaa hata kanda mbili, anamleta mtu ambaye hajui hata kunawa uso wala kupiga mswaki, anakuonya, na ukimdharau kumbe neno la Bwana liko ndani yake. Lakini nitamlaumu Pascal Cassian au mtu yoyote ambaye anaweza akatumiwa, kwa sababu pia sasa hivi kuna watu ambao wanawatumia watu kama kina Pascal Cassian kupigana vita. Yaani kwa mfano mimi sipatani na Mwamposa au sipatani na Suguye, na kwa kuwa tunachekeana kinafiki nashindwa kumvaa na kumwambia moja kwa moja. Kwa namuita mtu kama Pascal Cassian, nampa hata shilingi 300,000 au 500,000, namwambia nipigie Mwamposa, nipigie Suguye.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Leo tumekuja kupiga story na Nabii Bashando, lakini pia ni rais wa awamu ya kwanza wa mitume na manabii Tanzania. Anakwenda kufunguka siku ya leo kuhusu watumishi wa Mungu kuwa na kawaida ya kusemana semana madhabahuni. Unakuta mtumishi wa Mungu anamsema vibaya mtumishi wa Mungu mwenzake kwamba mimi ni bora kuliko wewe, unahubiri neno ambalo sio la kweli. Nikaona Nabii Bashando tukazungumza naye siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu Nabii Bashando, shalom.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Habari za huduma hapa Chamazi?
Habari za huduma ni nzuri sana. Mungu anatutetea na anatupigania kwa ukubwa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa sawa. Nimefika hapa naona madhabahu inapendeza sana, mabadiliko ni makubwa sana, hongera sana.
Popote palipo na Mungu lazima vitu viende. Namshukuru Mungu. Mimi siwezi nikapokea hiyo hongera, ila nasema sifa, heshima na utukufu namrudishia Jehova Shama anayejibu kwa ngurumo.
Okay. Sawa. Sasa hivi tumeona wachungaji wengi ama watumishi wengi wana kawaida ya kusemana. Unakuta mtumishi wa Mungu anahubiri madhabahuni, lakini anarusha dongo kwa mtumishi wa Mungu mwenzake kwamba yule anahubiri uongo, mimi ndo nahubiri kweli ya Mungu. Hii imekaaje watumishi wa Mungu kuwa na kawaida kama hiyo?
Hilo ni tatizo la kiroho zaidi na ni kukamilika kwa unabii ambao tayari umeshatolewa tangu na tangu, kwa sababu moja kati ya unabii ambao Yesu aliusema ni kwamba nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Okay.
Sasa hiyo ni ishara ya kwamba nyakati za mwisho zimekaribia, Yesu amekaribia kurudi na upendo wa watu wengi umeanza kupoa.
Okay.
Sasa kama upendo umeanza kupoa, huwezi kukuta tena watu wanapendana. Watumishi wa Mungu ni vinara wanaopaswa kuonyesha upendo kwa jamii ya watu inayowazunguka. Watumishi wa Mungu ni watu ambao tuna dhamana ya kuwaunganisha washirika, kuhubiri amani, kukataa vitu vya machafuko na matengano.
Ndio maana unaweza ukaona hapa juzi yanayoendelea nchini nchi ya kidemokrasia ya Kongo, hawa M23 walivyoteka mji wa Goma wakaenda mpaka Kivu pale. Uliona viongozi wa dini, wapadri wa Kikatoliki walienda kuonana na viongozi wa waasi kuongea nao namna gani watengeneze amani. Sasa hayo ndio majukumu ya mtumishi wa Mungu ambaye bado Kristo yuko hai ndani yake. Ukiona mtumishi wa Mungu anachochea migogoro, anampiga madongo mwenzake, anatukana wengine, ni upendo kupoa au ni utoto. Kuna mwingine anakuwa hajakuwa katika imani, kwa anakuwa na utoto mwingi, lakini mwingine ni vile tu ana upendo, chuki, ambapo hiyo chuki inatokana na watumishi wengi sasa hivi kugeuza huduma na makanisa kama miradi ya kujipatia pesa. Sasa unakuta kwa mfano mtu anamshirika pale kanisani kwake ambaye akiitisha sadaka, mshirika anaweza akatoa labda milioni, milioni 10, milioni 50, alafu ameinuka mtumishi mwingine kamshawishi wa mshirika kaama kaenda kwake. Sasa utakuta wanapigana madongo, wanarushiana maneno, lakini sio kweli kwamba mmoja ana haki kuliko mwingine, ila wanakuwa wanapigania maslahi.
Okay.
Yanakuwa ni maslahi tu ya kawaida. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba upendo umepoa kiasi kwamba macho ya watumishi wengi hapo kwenye maslahi. Mtu anafungua kanisa akiwa anasema Bwana, kupitia kanisa hili nataka nisomeshe watoto, nataka nijenge, nataka nifanye nini. Sasa ukishaenda kwa mfumo huo tena ile mentality ya kuwahudumia watu ikakosekana. Mimi niwe na gari kali kwa mfano, saizi kuna watumishi wamefanikiwa hadi wana ndege zao, wengine wana hospitali zao, wana mahoteli. Sasa hiyo imekuwa ni kama fursa ambayo vijana wengi wakiona wanatamani wenyewe kuingia kwenye utumishi, sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ila ni kwa ajili ya kupata hivyo vitu. Sasa ukishaingia na mentality ya kibiashara utakuwa na wapinzani tu na utaenda kiushindani kibiashara, ndio utaanza kupiga watu, utaanza kugombana, utaanza hiyo. Kwa jibu langu la msingi kwenye hicho ulichoniuliza ni kwamba upendo wa wengi umepoa kama Bwana Yesu alivyotabiri.
Okay. Labda wengi hawajui njia za wito wa Mungu juu yao. Hii nayo inachangia.
Hapana, sidhani kama wengi hawajui wito wa Mungu juu yao, bali wengi wanajizima data. Watu wengi wanajizima data. Kuna kahistoria kamoja kanasema kuna mtu alikuwa anasafiri akiwa amebeba maembe kwenye begi. Sasa amesafiri umbali mrefu, kafika usiku akawa hana pa kulala, akaenda kwenye nyumba wakamkaribisha. Walivyomkaribisha kwenye ile nyumba wakawa hawana chakula ila wana koroboi tu. Wakampa pa kulala, akasema nina njaa. Aliposema nina njaa, akamwambia bwana, sisi chakula hakipo mpaka kesho asubuhi. Huyu jamaa akasema basi hamna shida, nitakula maembe yangu. Akaomba ile koroboi, akaanza kumenya maembe, akamenya maembe la kwanza akakuta limeoza akatupa, la pili akakuta limeoza, la tatu akatupa, akakuta limeoza akatupa. Kwa jamaa akaamua kujizima data, akazima koroboi.
Kwa hiyo kajua labda koroboi ni shida.
Sio hajui kwamba koroboi ni shida. Alizima koroboi ili asione kile ambacho atakutana nacho. Alipozima koroboi akaanza
Giza giza tu.
kula embe gizani. Umeona? Sasa amejizima data, anajua kabisa ni mabovu, lakini lazima mwanga ili nipate uhalali wa kula. Kwa watumishi wengi watu tunajizima data, sio kwamba hatujui tunachofanya ni kibaya. Mi sio kwamba sijui nikikutukana wewe Hashim ni vibaya, najua, lakini najizima data. Wewe ndio unakuta mtu mwingine anakuambia bwana, hem subiria bwana huyu wewe ngoja nimweke Yesu pembeni alafu nikuonyeshe. Yaani kama Yesu anakuwa kama vesti, unamvua alafu unamvaa tena. Ni kujizima data tu. Wengi wanajizima data, sio kwamba hawajui wito wao, kwa sababu Mungu waga haiti mtu ambaye hana akili. Mungu anaitaga watu wenye akili, watu wako smart.
Okay.
Sasa hawa watu akili zikiwazidia ndio wanafanya vitu visivyoeleweka.
Okay. Labda Nabii Bashando, kwa mara ya kwanza unapokea unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni mazingira yapi?
Mimi bwana, kwanza sikuwahi kujua kama mimi ni mtumishi wala sikuwahi kujua kama mimi ni nabii, lakini mimi nimekuwa natumika zaidi kwenye ndoto.
Okay.
Kwenye ndoto zaidi natumika. Nakumbuka hata Na nilikuwa naota ndoto za ajabu sana miaka ya 92, 93. Nikawa namsimulia mama nimeota, mara naota mvua inanyesha, alafu yale maji yanayoanguka yanakuwa ni kama asidi yanaangukia watu wanatoboka toboka. Nikawa naota ota vitu, lakini naongea baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Kwa mfano kuna siku dada kakaangu alipigwa akawa amepasuka kichwani, wakawa wanamwekea aspirin. Sasa hapo nilikuwa na miaka 2. Siku nimefikisha miaka 7 nadhani, nikamkumbushia mama hicho kitu, akashangaa, mbona ulikuwa mdogo sana? Hapo sijaokoka. Nimekuja kuokoka baadaye, nikaanza kuomba. Katika kufanyia watu maombezi, unajikuta ukiongea naye unamwambia vitu vya kweli, kucha unataja jina la mtu. Nikiingia kwenye maombi hiyo hali inatokea. Lakini pia nakumbuka hata babangu kabla ya kufa, mwaka mmoja kabla, nilimwambia baba, nimeota unakufa, jeneza lako liko hivi, na kakaangu mmoja alikuwa analia sana. Na baada ya mwaka kweli akafa, jeneza likawa vile vile, na kaka yule akawa analia hivyo hivyo. Hata mama mwaka 2023, na yeye nilivyokuwa kwenye maombi niliota amefariki na nilimwambia, akaniambia mimi sitakufa, lakini vile vile nilivyoota ikaja kutokea. So mimi si nabii wa kujiita, ila ni nabii wa vile vitu vinavyonitokea. Na najitahidi sasa hivi, yani najaribu kukwepa kujipa hiyo title ya nabii na nani, lakini nakuta tayari imeshazoeleka, inabidi tuende nayo. Kwa siwezi nikasema ni nabii wa kwamba Mungu ananitokea hivi macho kwa macho. Hapana, ila kuna wakati anakuja kwangu kwa njia ya mawazo, kwa njia ya ndoto, nikiomba kuna vitu nasikia, kuna sauti inaongea kwa kichini ndani yangu na nikiifatisha. Nadhani mtu ambaye anaweza akauelezea vizuri unabii wangu ni mke wangu. Naweza kuelezea vizuri sana unabii wangu, lakini pia kuna shemeji yangu na baadhi ya ndugu zangu wanaweza akaelezea unabii wangu. Ni unabii ambao unatokana na vile vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nakuja kukutana navyo. Na unabii wangu sio ule wa mara kwa mara kama kina Prophet Bushiri, kina Uebert Angel, kwamba kila nikisimama natoa unabii. Ni huduma yangu, unabii wa unajitokeza pale Roho anaposimama na kunielekeza kufanya unabii. Lakini nje ya hapo mimi ni mwalimu wa neno. Napenda sana kufundisha watu neno ili wamjue Mungu. Kwa unabii ni part ni sehemu ya kile kipawa, lakini sehemu kubwa ni ualimu. Ndio maana mimi napenda sana kuandika.
Okay.
Yeah, I can even write 3 pages, 4 pages, 10 pages per day. Sichokagi kuandika. Na hata nikiandika nashangaaga sijui vitu vinakuja vikitoka nje, nikisoma hadi mimi mwenyewe natetemeka, watu wana appreciate, but ni karama tu Mungu amenipatia. That is what I believe.
Hivi una ukaribu na Pascal Cassian mtumishi?
Pascal Cassian rafiki yangu sana.
Your friend kabisa.
Very good friend. Tumewahi kusafiri naye kutoka hapa mpaka Iringa kwenye uzinduzi wa Messi Chengula, yule mwimbaji. Tukalala naye hoteli moja. Na what I can tell you ni kwamba Pascal unayemuona leo, zile harakati anazozifanya ameziiga kutoka kwangu.
Eh?
He was a very nice guy, he was very cool. Lakini alikaa na mimi akapenda sana attitude yangu, akanifuata mitandaoni, baadaye ile roho ikaingia, ila yeye akaenda extremely.
Akavuka.
Akavuka mipaka, akaanza kupiga katika kiwango hadi mimi mwenyewe nikawa nashtuka, nasema hapa Pascal amezidi kiasi. Lakini ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu tunatoka naye kanda moja. Mimi mtu wa Musoma, yeye Msukuma. Kwa ni watu ambao hata likitokea la kutokea huku Dar es Salaam tunakaa tunasema tunafanyaje. Ni ndugu yangu kwa ukanda.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ana kawaida ya kushambulia watumishi wa Mungu wakubwa hawa. Hii unaiona?
Siwezi kusema anashambulia kwa sababu sijui Mungu anazungumza naye nini. Isipokuwa badala ya kumsema Pascal Cassian, mimi naweza nikaongea na hao wakubwa ambao wanahisi kama wanashambuliwa. Wanapomsikia Pascal Cassian lazima wapime anachokiongea ni cha kweli au cha uongo. Kama ni cha kweli watubu. Mungu anatumia sauti yoyote ile kumuonya mtu. Tatizo lililopo kwa watumishi wa leo ni kwamba akishamiliki gari, akamiliki nyumba, akawa na kanisa kubwa, akawa na umaarufu, akawa na connection serikalini, anataka ageuke Mungu mtu, hataki kuonywa. Na hata watu wa kumuonya anataka achague yeye.
Kwamba fulani.
No, kwamba fulani, kwamba akitokea hapa mtu mwenye renji akanionya naelewa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapotaka kumuonya mtu waga anatumia njia dhaifu ili kupima unyenyekevu wake.
Okay.
Anaweza akamleta mtu hajavaa hata kanda mbili, anamleta mtu ambaye hajui hata kunawa uso wala kupiga mswaki, anakuonya, na ukimdharau kumbe neno la Bwana liko ndani yake. Kwa kabla hatujakimbilia kusema Pascal Cassian huwa anapiga watu, hao wanaopigwa lazima wajitokeze, wamepigwa kwenye maeneo gani, wameonewa au wameambiwa kweli. Na mimi mwenyewe nataka nianze, yani sio tu Pascal Cassian, mimi mwenyewe nina wito wa kuanza kuwaambia kweli hawa watumishi wakubwa wakubwa wanaojiita wakubwa kwa vigezo vya kuwa na hela na makanisa makubwa. Nataka nianze kuwaambia ukweli, sababu wengi wanakengeusha, wengi wanapotosha, wengi wamegeuza ile njia ya utaua na kuifanya kuwa ubatili. Wanawatengeneza watu kuwa machawa, umeelewa? Tengeneza watu kuwa machawa, wanawatengeneza watu kuwa ombaomba, wanaondoa watu mioyo yao kwenye kumtegemea Mungu, wawategemee wao. Kwa hiyo wanapaswa kuambiwa ukweli na kukemewa. Tena Pascal Cassian anakemea. Biblia inasema anakemea kwa ukali. Yaani kwa ukali, sio kuongea soft soft, unaongea kwa lugha ambayo hadi mtu mwenyewe anajua kwamba huyu ametumwa na Mungu na ana hasira. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu unahisi wewe ndio unasemwa, ujitokeze uongee.
Sio tu ujitokeze uongee, jipime, jilinganishe anachokiongea, kwa sababu mwingine anaweza akasema bwana huyu ananishambulia, alafu unakuta kigezo unajua ni kipi? Anakasirika au anakuwa na hofu kwa sababu huyu mtu ameongea ukweli ambao nilikuwa sitaki ufike nje, kwa sababu ukifika nje unaweza ukaniharibia. Umeelewa? Sasa nafika unashambulia watu, kwani usinifuate ofisini? Kwani usinitafute inbox? Hawa watumishi wanaojiita wakubwa inbox zao hawajibu. Kwenda kwenye maofisi yao kuna protocol, wafikii kirahisi. Sasa kwa sababu wamejiwekea mifumo ya kutokupatikana kirahisi, ndio Mungu anawainua kina Pascal Cassian. Umeelewa? Mungu anainua watu wa kuwanyorosha. Umenisoma? So mimi naweza nikasema hivyo kwamba mtu ujipime. Lakini nitamlaumu Pascal Cassian au mtu yoyote ambaye anaweza akatumiwa, kwa sababu pia sasa hivi kuna watu ambao wanawatumia watu kama kina Pascal Cassian kupigana vita. Yaani kwa mfano mimi sipatani na Mwamposa au sipatani na Suguye, na kwa kuwa tunachekeana kinafiki nashindwa kumvaa na kumwambia moja kwa moja. Kwa namuita mtu kama Pascal Cassian, nampa hata shilingi 300,000 au 500,000, namwambia nipigie Mwamposa, nipigie Suguye.
Kwa hiyo kumbe yapo hayo.
Hayo yapo. Sasa mtu anayefanya kwa namna hiyo, huyo ndio anakosea, huyo ndio anakosea sana tena sana.
Unamfanya mtu kama chawa wako, chawa.
Ndio maana ya uchawa. Yaani ukisikia mtumishi yote asema chawa, huu chawa wangu, au mtu anapenda machawa wangu, ni watu ambao wanamtetea katika hila. Unakuta jitu limebaka huko, limetapeli hela za watu, limefanya mambo ya kipuuzi kabisa. Amegeuza madhabahu kuwa sehemu kama ya dangulo. Anatokea mtu anamkemea hichi sio sawa, basi yeye anakuja anatafuta tu milioni 2 anampikiwa, piga yule. Umeelewa? Sasa hiyo sio sawa. Usifanye kwa kutumwa wala usifanye kwa kununuliwa. Fanya kwa hasira ya Mungu, sababu kanisa linahitaji wakemeaji sana, hasa katika wakati huu tulionao. Kanisa linahitaji wakemeaji sana.
Yaani sio tu wewe unahubiri tu bila kukosolewa.
Ya wewe unahubiri bila kukosolewa. Unajua bwana, hakuna anayemjua Mungu. Kweli ni kwamba hakuna anayemjua Mungu. Hata Mungu mwenyewe alishasema. Mungu alimwambia Musa na Miriam na Haruni kwamba wakiwemo manabii wote nitasema nao kwa maono na mafunuo, lakini Musa nitasema naye waziwazi. Mtu ambaye alimjua Mungu kwa waziwazi ni Musa na Adamu tu.
Wawili hao.
Sisi wengine wote hatumjui Mungu kwa kiwango hicho, kila mmoja anamjua kwa sehemu. Kwa ukikosea kwenye eneo mtu akakukosoa, usitake kukimbia. Wewe huwezi ukajua kila kitu. Hata utembee miaka mingapi kwenye wokovu, bado kuna vitu utakuwa huvijui. Kuna maandiko utakuwa hujayaelewa. Mungu anagawaga kidogo kidogo kwa kila mtu.
Okay. Sasa watumishi wa Mungu ambao utasikia bwana, mimi kwa mwaka namaliza Biblia yote kuisoma.
Kusoma Biblia sio shida brother. Kusoma Biblia sio shida. Mimi mwenyewe nimesoma Biblia mwanzo hadi Ufunuo zaidi ya mara 5. Umeelewa? Lakini nilifikia kiwango cha kuielewa Biblia. Yaani unaielewa katika lugha ya ufunuo. Na Mungu alianza kunielewesha Biblia kupitia kitabu cha Zaburi na nyaraka za Paulo. Mimi nilikuwa siwezi kusoma nyaraka za Paulo, nilikuwa sizielewi. Kwa Roho Mtakatifu alinisaidia nikaanza kuzielewa. Kwa Mungu anaweza akakusababisha ukapata ka kitabu kadogo tu kwenye Biblia. Kuna kitabu kinaitwa cha Yuda, kina sura moja tu.
Mungu anaweza kukupa ufunuo wa kitabu hicho kimoja tu na ukatembea nacho kikabadilisha maisha ya watu wengi duniani. Kwa kusoma Biblia mwanzo hadi Ufunuo sio issue, yani sio issue. Kwa mfano hata leo kuna hadi maprofesa wa Biblia. Zunguka uone walimu wa Biblia, maprofesa wakubwa wamebakia tu kuwa na mvi na nini, umeelewa? Ukienda kanisani kwake ana watu wawili, watu watatu, umenisoma? Ukikaa naye imani kwa Mungu haipo, miujiza mikubwa haiamini. So kusoma sio issue, issue ni kuelewa. Yesu anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa tunasoma Biblia kutafuta uzima. Kisoma Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, pamoja na Yesu Kristo mwanao uliyempeleka. Yesu anakutana na mama Msamaria pale kwenye Yohana 4:24, 23 mpaka 24. Anawaambia nyinyi mnaabudu msichokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo issue sio kusoma, issue ni kujua. Yaani kupitia unayosoma unamjua Mungu. Kuna mtu amekalili, kuna watu saizi wanauza baa zao vioski, wana maandiko yao ya kuruhusu watu kunywa pombe. Mengi wameyakalili. Wanasoma Biblia. Kuna mwingine ana andiko la kutembea na wanawake wengi. Anakuambia Daudi aliambiwa na Mungu hata wasingekutosha ningekuongezea wengine. Kwa kusoma, hata Yesu aliwaambia Mafarisayo, nyinyi mnachunguza maandiko mkidhania uzima wa milele unapatikana ndani yake. Uzima upatikani kwenye kuchunguza na kusoma, unapatikana kwenye kuelewa, kumuelewa Mungu kupitia andiko.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.